Sawa, na mmoja kati ya washikaji ambao wanahusika sana kwenye urembo wa dada zetu hapa mjini anafahamika kama ARISTOTEE, na yeye pia amejoin kwa ajili ya safari ya kuelekea Kigoma na inaanza sasa muda mrefu. ARISTOTEE, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Safi, kwema.
Bomba kabisa.
Naona mapema tu umewahi stesheni kwa ajili ya kujichukulia nafasi yako kwenda Kigoma. Unaizungumzaje kwanza safari ya Kigoma?
Safari ya Kigoma kama hivi unavyoona ina happen, ipo vizuri, watu wamejiandaa, wamefika on time, hamna aliye labda aliyefika kwa nje ya muda, wote wako ndani ya muda. Tunasubiri treni ifanye yake. Sasa hivi unaona kama vyakula vinaingizwa, mambo mambo mle ndani, kwa sababu ndani itakuwa kama club. So unajua tena. Kwa hiyo humo ndani kwenye treni watu wakorofishe, tufike vizuri kabisa. Tutafika bila kuchoka kwa sababu tutaenjoy sana. Yes.
Ni mara yako ngapi pia kufika Kigoma?
Kigoma mimi naenda mara kwa mara, nina ndugu kule.
Okay. So kwenye hii miaka 10 ya Diamond unategemea kuiona nini? Kwa sababu pia Kigoma ni mahali ambapo wewe umewahi kufika na unaona watu wana mwamko gani kumhusu Diamond kwenye kuelekea miaka 10 yake.
Yaani kwanza wamejiandaa sana Kigoma, kwa sababu nimejaribu kuwasiliana na baadhi ya watu kule. Kuna wengine wametoka pembezoni wa mji wamekuja Kigoma, kwa sababu nahisi hata Kigoma leo mwenye hajabuki nini hoteli hatapata hoteli, kwa sababu hoteli zote zitajaa. Kigoma sasa hivi imejaa watu. Dar es Salaam hapajabaki mtu. Wajanja wote wenye vitiki vya blue wote wako Kigoma wote. Yani aliyebaki mjini ujue chokora.
Okay, so kwenye post ya Diamond Instagram aliongea vitu vingi sana kukuhusu wewe kwamba yale masuala ya kudamsh na vitu gani. Umejiandaje pia? Tunaona warembo ni wengi na vitu vingine kama hivi.
Si unaona begi nilionalo la kibabe kabisa, sio la Kariakoo, si unalicheki? Hebu jaribu kusaminisha kwa sababu mimi sibahatishagi vitu.
Naona begi la ARISTOTEE lakini
Niko makini sana, sinaga fekero. Yes. Kwa hiyo humu ndani kuna material, kuna bidhaa zangu za utendaji kazi vipo ndani, nguo zangu hivyo. Nikifika mwenye nywele zimekaa kaa hovyo, nafanya yangu bila kujali watu watakaje vikao.
mwambie mtu yeyote ambaye yuko Kigoma pia anaisubiri au anawasubiri wasanii kwa hamu zote sana.
Yani aliyepo Kigoma, yani akae mkao wa kula, kwa sababu kuna surprise nyingi sana. Yani ataona wasanii wengi hajawahi kuwaona. Diamond amejiandaa, ata perform vizuri, kwa sababu kwanza miaka 10 si unajua haijawahi kutokea kwanza mtu kafanya vitu kama hivi, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea na itakuja kutokea tofauti tena. Diamond alifanya nini itokee. Kwa hiyo unataka kuigaiga kama kafanya vile na mimi nifanye, baba msambo utapasuka.
Asante sana. Huyo ni ARISTOTEE na atahusika sana pia kwa washikaji wote ambao watakuwepo kwenye trend, dada zetu warembo kwa ajili ya kuwapamba na vitu vingine kama hivyo. Ni katika kuipamba tu miaka 10 ya Diamond Platnumz. Nilikuwa na ARISTOTEE napiga naye story nyingi sana.